Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Gifted Singers TZ, ni wakati mwingine tena huu nikiwa katika kanisa la Waadventista Sabato Msasani. Hili ni kanisa ambalo kwa siku 5 hapa watumishi wa Mungu wakiwa hapa wakitoa mafundisho mbalimbali, mafundisho ya kupitia neno la Mungu, maombi na kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Na siku hii ya leo nipo na rafiki yangu, utakwenda kusikia ni kipi ambacho amekuandalia kwa siku ya leo. Ni miongoni mwa watumishi ambao wametubariki sana kwa kupitia kipindi kizuri cha uimbaji. Kwa faida ya kutazama wakati huu, unaitwa nani?
Mi kwa jina naitwa Obadia Mtalai.
Obadia Mtalai, katika kanisa hili la Waadventista Sabato Msasani ni nani hasa?
Obadia Mtalai, mimi ni mkurugenzi au mratibu wa mziki mwaka huu wa 2026 unaoenda kuanza baada ya huu mwaka 2025.
Obadia Mtalai ni mhusika ambaye anahakikisha basi sauti za watu zinasikika na nyimbo zinaimbwa na watu wanampokea Yesu. Kwa siku hizi 5 tupo katika mwendelezo wa kumshukuru Mungu, ikiwa imebaki siku mbili, siku ya Jumatano tunakwenda kuhitimisha. Namna gani basi kwaya zimehudumu, watu wamebarikiwa kwa kupitia uimbaji, na una nini cha kumwambia anayekutazama kwa faida ya siku ya kesho na kesho kutwa, umvute angalau aje abarikiwe pamoja. Karibu sana.
Na mpendo wa mtangazaji, tumebarikiwa sana na kwaya mbalimbali, zikiwepo kwaya za Goba vijana, zikiwepo kwaya za Mwananyamala vijana, Salasala vijana, lakini pia bila kusahau kwaya za kanisa hili la Waadventista wa Sabato Msasani, wakiwepo kwaya kanisa Gifted Singers pamoja na Morning Glory na Zelito Harmony, wamezidi kutubariki hadi kufikia hivi sasa na tunazidi kubarikiwa.
Hakika ni kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahakikisha vitu hivi vinakwenda hewani. Nilikuwa naona ambavyo watu wanazidi kubarikiwa. Huenda basi kuna watu wanatamani kupata huduma ambaye wewe unaisimamia. Namna gani basi wanaweza kupata huduma yako? Huenda ni kwa njia ya kimtandao na platform au kwa njia kuwafikia kabisa pale walipo. Huenda watu wanatamani kuimba. Hebu mueleze anayekufuatilia kwa faida yake.
Okay. Kwa yote anayetamani kupata huduma yetu Msasani, atatusikiliza kupitia ukurasa wa Gifted Singers, lakini pia ukipenda zaidi unaweza kutembelea katika kanisa letu la Waadventista Sabato Msasani. Mahala hapa utatuona live kabisa na utazidi kubarikiwa. Kila mmoja atabarikiwa kwa namna atakavyopenda, live ukiwa hapa au live ukiwa unatuangalia katika mtandao wa Gifted Singers.
Hakika ni kwamba watu wanabarikiwa, nyimbo zinaimbwa, kinanda kinapigwa na vyombo vinatoa sauti ya kumtukuza Mungu. Hakika Gifted Singers wamezidi kutubariki katika peji zao, nami nikualike, zimebaki siku 2 kuweza kutamatisha juma hili la shukrani. Fanya namna utakavyoona wewe ni njema kwako kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekulinda kwa mwaka mzima. Obadia Mtalai, kwa faida anayekutazama, una neno gani la mwisho la kumwambia mtazamaji anayetufuatilia?
Neno la mwisho, tunazidi kuwashukuru wote wanaofuatilia na kulike hizi page, lakini pia na kucomment na kushare ili kusudi watu wengi wazidi kubarikiwa. Lakini zaidi tunazidi kuwashukuru wale wote ambao wamefika mahala hapa kutubariki, zile kwaya za vijana waliofika hapa na kutubariki. Tunawashukuru sana. Mungu azidi kuwapigania na kuwatia nguvu na kuwashikilia waendelee kubariki watu wengine pia kama sisi.
Hakika Mungu akubariki sana. Nashukuru kwa muda wako kutenga kwa ajili ya manufaa ya anayetufuatilia. Nikutakia wakati mwingine, Mungu akipenda, tutaonana tena kesho hapa hapa kanisa la Waadventista Sabato Msasani.
Asante sana.